Kikosi cha wananchi Yanga Sports Club ambao wao wanatarajia kucheza mchezo wa nusu fainali wa Ngao ya Jamii ambapo wataumana dhidi ya Azam FC wanalambalamba pale katika jiji la Tanga. Sasa ngoja tu nikwambie, baada ya timu ya Azam kusafiri kuelekea pale Tanga na wamekwisha kuwasili bwana hii leo, ni zamu ya wananchi ambao tayari wamekwisha kutoka katika jiji la Tanga wakiwa wanakwenda kuzitafuta alama ambazo ama kwenda kutafuta ushindi utakaowafanya atakwenda mbele ama wafungwe, watoke na wasubiri kucheza mechi ya mshindi wa tatu. Sasa nikwambie kwamba tayari Yanga wakiwa pamoja na wachezaji na benchi la ufundi wamekwisha kuwasili ndani ya jiji la Tanga wakiwa wamekwenda huko kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii hatua ya nusu fainali. Kisha baada ya hapo kama watafanikiwa kuvuka watacheza fainali baina ya yule atakayepatikana mshindi baina ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Yanga bwana wao wanakwenda kukipiga dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Mkwakwani kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku hapo kesho, ambapo watakwenda kucheza mchezo huo na tayari wamekwisha kuwasili, lakini pia Azam nao pia wamekwisha kuwasili. Lakini kikubwa ni namna ambavyo ushindani na gemu hii inaangaliwa, watu wakisema ya kwamba moja ya mechi ngumu ambayo itakwenda kuchezwa ikiwakutanisha wababe hawa wawili, na nikwambie tu kwamba mara ya mwisho walicheza hapo hapo katika uwanja wa Mkwakwani na Yanga alifanikiwa kuondoka na kombe lile. Sasa hivi ni Azam je anakwenda kufanya yale ambayo anataki ama hitaji yatokee, ama Yanga anakwenda kuendeleza ubabe wake, mimi naye tujui, lakini sajili mpya zimekwisha kufanywa kwa timu zote mbili. Wakati huo kila mmoja anamsubiri mwenzake kwa hamu. Kila mmoja anamgoja mwenzake kwa hamu, vikosi vyote vikiwa chini ya makocha wapya. Na mmoja anasema kwamba yeye ni mbabe zaidi ya mwenzio, lakini dakika 90 ndizo zinakwenda kuamua, je, ni Yanga ama Azam FC anakwenda kucheza fainali baada ya kucheza mchezo wa hapo kesho majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga.